Faith Wairimu wa Gĩtonga ma we wathurwo nĩ andũ a Nyandarua, we ũgaikara thĩ na Ruto na Kwenya ma mũkabanga gũcina indo cia andũ a Nyandarua, eh? Na we waragia ũguo twaragia, ũkanyitana na mũndũ ũrĩa ũrenda kũnina rũrĩrĩ rwitũ, we atĩ mũke mũcine indo atĩ nĩgetha andũ mamene mbere Kwenya. We wokire ũkĩendia andũ a Kĩnangobu, ũkĩmahe mbeca cia COVID magĩgũthura. Rĩu ũrauga atĩ ningĩ nĩ ũgoka na mbeca cia Kasongo ũhe andũ a Kĩnangobu ningĩ magũcokie, eh? Njũria atĩrĩrĩ, I want to ask a question. Nimeona DCI akiongea pale, Father. Reverend Father, nimeona DCI akiongea pale. Mbunge wa Kikuyu alienda bunge akaongea akasema anajua ni nani alikuwa anaenda kuua baba yake na mama yake. Mtu anataka kuua baba yako na mama yako, si unaenda police station? Uendi kuongea bunge. Ameandika statement ya huyo. Has it been reported in any OB book? Hao wabunge wote waliongea for 2 hours, wakasema wanajua vile hii mambo ilipangwa. Have you recorded their statements? Huyu Murkomen alisema ati watu wale walikuja kuchoma Nairobi walitoka Murang'a, walitoka Kirinyaga na Nyeri. Kwani watu wetu wako na alama kwa uso ati akiwaona najua ni watu ya Nyandarua, ati ni watu ya Murang'a? Why haven't you recorded a statement from Murkomen to explain how did he know that these people are from Murang'a, from Kirinyaga and from Nyeri? Number 3, anaenda anaokota vitambulisho 30. Hata watu wakienda kuiba, kuna mtu anaweza wacha kitambulisho yake? Tena vitambulisho 30 na yote ni mpya, na yote ni watoto wetu ya hapa mlima. What is happening, Governor? Wewe unaweza ogopa kidogo, labda wanaweza kukujia. Hii mkutano ilikuwa State House. President aliita county commanders na county commissioners, akapeana direction vijana wetu wa mlima wahangaishwe kuliko kushika wahuni wale ambaye waliharibu mali, wanashika vijana wetu ya hapa. That is what is happening. Nairobi, wakati ya Uhuru Kenyatta aliweka CCTV kila pahali. If the police want to charge the people who looted property, the images are there. Instead, wanatafuta vijana wetu wa hapa, Wakikuyu, Wameru, Waembu, wahangaishwe. Mimi nasema namna hii, this community is under siege and serious persecution and intimidation. William Ruto wants to intimidate and persecute this community into submission. It will not happen. The British colonialists persecuted and intimidated this community for 10 years. And we said no. Tukapigana na mzungu mpaka akaondoka. Moi aliumiza hii jamii for 24 years. And we said no to intimidation and persecution. Wacha nikwambie wewe William Ruto, wewe ulikuwa unafikiria that we are still foolish the way you cheated us. Ulikuja ukatudanganya na Biblia, si ndio? Ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mlevi, ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mvivu, hakuna kazi anafanya, ukatuambia tuchukie Uhuru Kenyatta, tukakufuata. Sasa unafikiria ati unapanga fujo Kenya ya kuharibu mali ya Wakikuyu na Wameru na Waembu, alafu unatuma Kimani Ichung'wah bunge aseme ni Riggy G, ati ndio hii watu wachukie Riggy G. You think our people are stupid for a second time? That was a plan. Waharibu mali ya Wakikuyu na Wameru na Waembu, atume Kimani Ichung'wah, the biggest traitor of our community, to go to bunge ashikane na watu ya Raila, Oh, Riggy G amechoma mali ya Wakikuyu na Wameru na Waembu, ati hawa wanichukie vile walichukia Uhuru Kenyatta. Tunaweza ingia kwa hiyo mtego? William Ruto, you conned this community. You cannot con us again. We know you, tunakujua. Tunakuonera itini we. Neguo. Na nikwambie William Ruto, ulikuwa unafikiria ati utanitisha mimi, ati umenitoa kwa kazi, ati nitakosa umaarufu kwa hii jamii. Mimi ndio nilikuleta hapa. Ukadanganywa na Ichung'wah ati ulijilete, si ujilete sasa? Si ujilete? I mobilized 4 million people from this mountain to make you president. I'll mobilize 8 million people from this community to send you home. And let me tell you, at DCI anasema at Rigathi Gachagua is not above the law. That is true. He is not immune to arrest process. That is true. Lakini siuende uandike hizo statement DCI ya Kimani Ichung'wah na Junet na wengine, then uniite ni wajibu, si ndio? Si walisema call them to record statement. And let me also tell you, William Ruto, even if today you imprison me, hata unifunge mwaka 10 ama 20, mambo yako hapa nyumbani tulimaliza kitambo. And I'll give political direction from committee. Si ndio? Si hata nikiwa kamiti nitasema vile itafanyika. I'll give political direction. Na mambo yako hapa tumemaliza. Niseme, please, our people, andũ aitũ, andũ aitũ, andũ aitũ, twaga kũnyitana ma nĩ twathira. Mũndũ ũyũ maũndũ marĩa atũbangĩire kũnina nyũmba itũ na biacara citũ na atongoria aitũ na ciana citũ, kĩhonia gitũ no tũikare tũnyitanĩte. Na nĩ ngenete ndĩrarĩ Mĩrũ na Embu maranjĩra tũtingĩtigana. Nĩ mũranyonire kũu? Na rĩu wĩra ũrĩa ndĩraruta nĩ gũcaria arata. Ndĩrarĩ Ikamba ndĩracaria makazini. Nĩndĩrekire wega? Nĩndĩrekire wega? Ndĩrarĩ gĩcũa-inĩ ndĩracaria Mijikenda makazi. Nĩndĩrekire wega? Ira ndĩrarĩ ira kwa thoni aitũ kwa Maathai tũracira tũrarĩkia. Rĩu njerekeire Kakamega na Bungoma na Kitale. Njarie arata kana ndigacarie? The strategy of William Ruto was to isolate this community. It will not happen. I have united our community. I am now looking for friends. And there are many who want to work with us. And let me assure you, William Ruto, if the British colonialists did not succeed to finish this community, if Moi, Arap Moi did not succeed in finishing this community, William Ruto, you shall not succeed in finishing our people. Ndĩmwĩre, nĩndĩrenda kumagara, I want to go to America kutafuta watu wetu, nipange vile watatusaidia. Sasa nasikia wanataka ati kunihangaisha, sasa mimi niende. Hata nikikosa kuenda, si niko tu hapa nyumbani. Even I'm happier here. Si ndio?